Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada yetu ya Kiswahili. Tutafungua vitabu vyetu vya sala ukurasa wa kwanza. Tuendelee na ibada, taratibu ya ibada. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Namwambieni, ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosa Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo tuweze kuketi ama tupige magoti ili tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tuwakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa sehemu ya 7 tukiwa tumesimama. Mtukufu mwana wa Mungu aliye juu amezaliwa kwa ajili yetu kupitia kwa tumbo la Mariamu, mfalme wa amani asiye na makao duniani, teswa na kulazwa kaburini mwa Yusufu. Bwana mtawala wa uzima na mauti. Nitaingia lango lake la sifa.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Tuketi tuweze kusikia somo la siku. Somo la siku ya leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, sura ni ya 24 Na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa kwanza hadi 12. Ikiwa tuko hapo tutasoma kwa pamoja. Hata siku ya kwanza ya Jumaa ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi. Wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuyasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastajabia yaliyotukia. Na hili ndilo neno la Bwana.
Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Precious Savior, thou hast saved me. Thine and only thine I am. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Long my yearning heart was striving to obtain this precious rest, but when all my struggles ended, simply trusting I was blessed. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Trusting, trusting every moment, Dedicated to thy service, I will live and die to thee. I will witness to thy glory of salvation full and free. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb, for the cleansing blood has glory, glory to the Lamb. Yes, I praise and love for Jesus. He has sweetly saved my soul, cleansed my soul from sin's corruption, sanctified and made me whole. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Glory to the Lord who bought me. Glory for his saving power. Glory to the Lord who keeps me. Glory, glory evermore. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory to the Lamb. Oh, the cleansing blood has reached me. Glory, glory to the Lamb.
Bwana Yesu alikuja, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu alikuja humu duniani kwa upendo wa Baba yake apate kutuokoa. Bwana Yesu alikuja humu duniani kwa upendo wa Baba yake apate kutuokoa. Upendo wake Mungu mwana wake, upendo wake Mungu mwana wake, waambie watu wote habari zake Bwana Yesu Mwokozi, waambie watu wote habari zake Bwana Yesu Mwokozi. Neno lake Bwana Yesu lanifurahisha, nitamwimbia wimbo mpya kwa upendo wa milele. Neno lake Bwana Yesu lanifurahisha, nitamwimbia wimbo mpya kwa upendo wa milele. Upendo wake Mungu mwana wake, upendo wake Mungu mwana wake, waambie watu wote habari
Fungue ukurasa wa 13 vitabu vyetu vya ibada. Tuwasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe.
Nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hallelujah, hallelujah. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sehemu ya 21. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitayarisha kusikia neno la Mungu kupitia kwa dada yetu Emily, nitauliza kundi la sifa waweze kumsifu Mungu, nasi tuweze kujitayarisha mioyoni mwetu tuweze kupokea neno la Mungu na yale ambayo Mungu angependa tuyatende kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo tutasimama sote ili tuimbe pamoja.
Amen. Praise God. Amen. Aya, tucheze. E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey, Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, mfalme wangu nitakuimbia, e Baba yangu nitakuimbia.
E Bwana,
Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, e Bwana
wangu nitakuimbia,
e Bwana wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia.
nitakuimbia,
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana. Unabakia Mungu wa milele, unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana. Unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele, unabakia Yahweh, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana. Unabakia Mungu wa milele. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Bwana, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu, Mungu wa uwezo, Mungu wa mabwana, Mungu wa uwezo, Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa uwezo. Tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita, neema yake Mungu wa uwezo, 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 Mungu wa uwezo yake, Mungu wa uwezo, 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 Mungu wa uwezo,
Mungu wa uwezo,
Mungu wa uwezo.
Oh. Just go before the Lord. Say thank you for giving me this time, oh my Heavenly Father. I worship and I glorify you because there's no one like you, Abba Father. Thank you for a new day which you've given unto us, oh my dear God. Personally, thank you for a new year you've added unto my life, oh my Heavenly Father. I worship and I glorify you because there's no one like you, Abba Father. Thank you, Jehovah. Thank you, my Redeemer. Worship you, my dear God. Worship.
You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ulinzi ulionaendelea kutupa. Tuko mbele zako tukiomba kibali machoni pako. Kweli wewe ni Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Baba, ninaomba kibali, ninaponena nikatumike kama chombo, lakini neno likatoke kwako. Nashukuru hata kwa mchungaji kwa kunipa kibali kusimama katika madhabahu yake, na nimeomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Majina yangu bado ni yale yale, sijabadilisha. Naitwa Emily Wanjala na Kristo ni Bwana. Nataka kutoa neno kwa Luka Mtakatifu 24. Tulisomewa vizuri sana, sitarudia, lakini kuna mambo nilipokuwa nikisoma nilikuwa ninajiuliza. Swali ya kwanza nilijiuliza, kufufuka kwake kunaleta nini kwetu? Kufufuka kwake inaleta nini kwetu? Nikaona ya kwamba kufufuka kwake kunatuonyesha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Wakati nilipokuwa nikijiuliza kufufuka kwake kunamaanisha nini kwetu, tunatoa katika Warumi kwanza mstari wa 4. Tena nikakuja nikajiuliza swali lingine, huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Tunapata katika John wa kwanza mstari wa 5 kuanzia 20. Inatuambia kwamba Yesu ni Mungu na ni uzima wa milele. Yesu ni Mungu na ni uzima wa milele. Swali ya tatu nikajiuliza ya kwamba kama huyu Yesu hangefufuka kutoka kwa wafu ingekuwaje? Tunapata jibu kuanzia Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 13 mpaka 20. Unaweza soma wakati mnapata nafasi. Inatuambia kwamba kama Yesu hangefufuka, hata kusimama kwetu mbele hapa ni kazi bure, kwa sababu hatutakuwa na uthibitisho. Lakini kupitia kwa kufufuka kwake tunaweza hubiri, tunaweza amini Mungu, tunaweza kufanya mambo yenye tunajua kwamba Mungu Yesu amefufuka. Swali ya 4, wakati uliokoka ukampokea Yesu, uliitwa nani? Ukiangalia Yohana 1:12 inasema wakati uliokoka ulikuja kuitwa mwana wa Mungu. Na wakati uliitwa mwana wa Mungu, na Wakristo wengine utawaita aje wakati umeitwa mwana wa Mungu? Inamaanisha hawa Wakristo wale mko pamoja nao na wamempokea Yesu, utamuita ndugu ama dada wakati ulipopata wokovu. Swali lingine nikajiuliza, wokovu ni zawadi ama kazi mzuri. Inatuambia kwamba wokovu si zawadi, lakini kupitia kwa Ephesians 2 ama Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka 9 inatuambia wokovu ni gift kutoka kwa Mungu kupitia kwa ile kazi ameona unafanya. Na unapopata wokovu usije ukajiinua kwa maana umepata wokovu. Hiyo ni zawadi Mungu amekupatia kwa ile mambo umetii. Swali ya 6, wakati umepokea wokovu, umepeana msamaha ama umefanya msamaha. Wakati umepata msamaha, umekubali hiyo msamaha ama umeendelea kuweka mambo kwa akili yako? Lakini ukisoma katika Wakolosai kwanza kuanzia 13 mpaka 14 inatuambia wakati umesamehea, wokovu imekutoa katika giza, imekupeleka katika ufalme wa mwana wa Mungu. Kwa hivyo wokovu, unapopokea wokovu inatakana pia ujue kupeana msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Swali ya 7, na hiyo ndio nitamalizia. Unaulizwa, kweli Yesu mwana wa Mungu atakuacha wakati umepokea wokovu? Tunapata katika Waibrania 13:5 inasema Yesu mwana wa Mungu hatakuacha kamwe, hatakuwa na wewe siku zote. Na ukiangalia hii tumesomewa ama ile sala tumesomewa hapa, kuna pahali imesema minyororo zitavunjwa na mateso yote yenye unapitia yataisha. Na ukiangalia Waebrania inasema ni promise Mungu ametupatia. Yale yote yenye tunapitia atakuwa pamoja nasi, hata tuacha kamwe. Ukiangalia katika nchi yetu kuna mambo mengi sana inaendelea, mpaka inatupasa tunapohubiri tunavaa vitu kwa mdomo yenye inatusumbua mpaka umri wetu unasue, tunashindwa sasa hii utamaliza lini? Lakini ukisoma hili somo linatufundisha tukue na imani, tukue na imani, yote yatafanya nini? Yatakwisha. Kwa sababu wale Mary Magdalene walipoenda walipata jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Na hiyo jiwe kuondolewa, hata sisi yale tunapitia katika nchi ya Kenya yatakwisha. Ni sisi tu tutii vile neno inasema, kwa sababu kufufuka kwake imetufundisha mambo mengi. Kama hangefufuka hatungekuwa tunahubiri. Kama hangefufuka hatungekuwa tunamwamini Mungu, kwa sababu mambo yote yangekuwa ni kazi bure. Lakini kufufuka kwake kuna maanisha hata nchi yetu ya Kenya yale yanaendelea yatakwisha, kwa sababu jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Na hakuna kitu kigumu, kwa sababu Waibrania anatuambia hata tuacha, hata tuacha kamwe, hatakuwa pamoja na sisi yale yote tunapitia ndani. Kwa hivyo ni mimi na wewe tukuwe na imani. Tukikuwa na imani, hata watoto wetu wale wanaendelea na mtihani watapita. Hata maafa yale yamekuwa mengi mpaka tunaulizana. Wakati wangu nikiwa mdogo, tulikuwa tunasikia vilio kwa umbali sana. Hatukuwa tunasikia vile tunasikia wakati huu. Hapa tunalia, hapa tunalia. Wakati nikiwa mdogo, tulikuwa tunasikia vifo ni mbali sana. Lakini kufufuka kwake, haya yote yatakwisha. Na Biblia pia imesema tutaishi zaidi ya miaka 70. Na ukiona labda miaka 70 imefika, ni vile Biblia ilisema. Na ukiona tumekufa kabla miaka 70 ijaisha, ni Mungu anavuna katika ghalani zake. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kunung'unika.
Tusiwe watu wa kulalamika, kwa sababu tukisoma Biblia haya yote yako, lakini ni sisi tunaanza kujiuliza mbona inaendelea. Lakini tumeambiwa jiwe liliondolewa. Kwa kufufuka kwake tutafanya nini? Tutashinda. Na jiwe kuondolewa, hata watoto wetu saa hii wako na wazazi, inatakana tuwaombee, kwa sababu pia pressure inaweza kuwaingia. Unakuta mtoto anakosana na mzazi. Sasa ni wakati wetu kama Wakristo kuomba, kwa sababu Kristo amefufuka, afufuke ndani ya watoto wetu wanapokaa na wazazi waweze kuheshimiana ama waweze kuelewana, kwa sababu ile muda wanafunga inakuwa ni mrefu, na shetani hafurahii pale Wakristo wanakaa na watoto wao wazuri vizuri, utakuta shetani imeingia. Kwa hivyo ni sisi tuombe, vile jiwe liliondolewa, hata watoto wetu wanapokaa na wazazi wakae kwa amani. Wale wanaendelea kufanya na mtihani wamalize na wasafiri tena salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe tukumbuke jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Na jiwe likishaondolewa hakuna neno lolote tena litaendelea. Kuna wakati tutakaa bila hizi vitu kwa mdomo, kwa sababu tuko na imani Yesu alifanya nini? Alimaliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana dada yetu. Jiwe limeondolewa. Kwa hivyo sisi tuwe na uhakikisho ya kwamba Kristo ametushindania. Ametushindania na ataendelea kutushindania, na tuendelee kumtegemea, kwa maana anapotuambia jambo anamaanisha yale ambayo anazungumza. Tuwe na imani naye na tumtegemee kwa mambo yote ambayo tuko nayo. Bwana awabariki na Bwana akubariki nawe dada yetu. Tunapoendelea na kuabudu Mungu kwa njia ya matoleo, kutoa sadaka na zaka zetu, tutaimba wimbo nambari 261, Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, tukiongozwa na kwaya. Unaweza tumia njia ya mtandao kutoa, ama ukiwa na cash uweke hapo kwa tusimame. Wimbo nambari 261.
Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa vipawa mbalimbali na umetubariki kwa njia nyingi. Tunapofanya kazi na mikono yetu unaibariki, ndiposa tunapata yale ya kutoa kwa ajili ya kazi yako na pia kwa matumizi yetu. Tunaomba kwa neema yako wabariki wale ambao umewajalia na hata kila mmoja wetu, kwa sababu ya neema yako uendelee kutuongoza na kutuinua katika hali zetu za maisha. Tunapoleta zaka hizi na sadaka mbele zako, tunaomba kibali kutoka kwako yaweze kutakaswa kwa kueneza injili yako na kwa kubariki kazi yako, kwa sababu tumeomba kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Amen.
Neema yake, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo lake Mungu, ushirika na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Neema yake, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo lake Mungu, ushirika na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Amina.
Asante, muwe na wiki njema. Tunapofumkana tutaimba wimbo nambari 256, ni Tabibu wa Karibu, tukiongozwa na kwaya.
Ni tabibu wa